Leo tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 amezikwa mtoto Amani Amedeus Mfoi ambaye alifariki tarehe 23 kwa kukatwakatwa na kisha mwili wake kutenganishwa kati ya kichwa na kiwiliwili. Hatimaye baba yake mzazi kuweka mwili kwenye ndoo ya lita 20 lakini na kichwa kwenye ndoo hiyo ya lita 20 na kutenganisha pamoja na kufanya usafi sehemu ambapo amefanya mauaji hayo. Sintofahamu imejitokeza katika eneo hilo la msiba. Huwa mwisho wa msiba watu wanashiriki chakula cha pamoja na kisha watu wanaendelea na shughuli zao, lakini imekuwa ni tofauti kidogo upande wa mama mzazi wa mtoto huyo Amani pamoja na wajomba zake na ndugu waliomsindikiza kwa ajili ya kuja kuuzika mwili eneo hilo la babu wa Amani. Imekuwa ni tofauti kwa sababu familia hiyo iliondoka tu baada ya kukaribishwa chakula kwa ajili ya kushiriki pamoja, jambo ambalo lilianza kuleta sintofahamu. Lakini nilifanikiwa kuzungumza na baba mlezi wa marehemu ambaye akimuona marehemu anamuita babu. Ameeleza kwamba wao hawakuja katika msiba huo kwa furaha, bali wamekuja kwa majonzi, ndio maana hawatashiriki kwa namna yoyote katika kula chakula katika eneo hilo la msiba, licha ya kwamba wamemzika mtoto wao hapo. Vilevile tumezungumza na majirani wakieleza kwamba tukio hilo limewasikitisha, huku wakitoa ushauri kwa wanawake wenzao kutoacha watoto wao nyuma pindi wanapopata changamoto za maisha.
Kwa jina mimi naitwa Moses Michael Palanjo. Mtoto ambaye amefariki ni mjukuu wangu, na ni kweli ilileta changamoto na tulifika mahali tukazungumza kwa pamoja. Mwisho wa siku tulifika tamati, lakini tamati tuliyoifikia sisi kwa mila na desturi ya kwetu ni faini kwa maana ya makosa walioyafanya. Kitendo cha kukaa na binti yangu mpaka apate mtoto akiwa kwao, kitendo cha kumkata mtoto mikono na mtoto kuja nyumbani bila mzazi yote kujua kwamba amefika salama au la, aliishia njiani, na kitendo hiki cha kinyama ambacho kimetokea. Kwa hiyo sisi mazungumzo tuliyofanya ni mazungumzo ya faini kwa yale makosa walioyafanya na hatujaingia kwingineko.
Leo imetokea sintofahamu. Mlishirikishwa kwamba mtoto ataandikwa jina John badala ya Amani?
Hatukushirikishwa, tulishangaa na tukaona kitu cha ajabu sana, kwa kuwa mtoto huyu aliyekaa na mtoto zaidi ya na zaidi ya ni mimi. Mzazi wa pande ya kijana amekaa na mtoto zikizidi sana ni miezi miwili au mmoja na nusu, na mwisho wa saa alikuja akabadilisha hilo jina, nisijui kama alimbatiza kwa wiki hizi mbili, miezi hii miwili, sielewi. Lakini mimi natambua mjukuu wangu anaitwa Amani. Na kwa nini natambua anaitwa Amani? Mjukuu wangu alikuwa kuanzia na hajakaa mpaka anatambaa mpaka anatembea, hilo ndio jina lake uhalisia kamili. Nilifikiria na kuangalia haviendani na msiba uliokuwa hapa, kwa maana msiba uliokuwa hapa umekaa kwa sababu ya Amani, na sasa huyu ni John. Nilifikiria mbali zaidi kwamba kuna siku, kwa sababu hili swala bado halijaisha, linaelekea kwenda hata mahakamani na hatimaye hata na mambo mengine kutokea huko, hatujui. Mungu atusaidie. Anaweza akafika pale anatajwa Amani, alafu vyombo vya habari vimeandika John, italeta mkanganyiko ambao mwisho wa siku ile kesi itashindwa kuendeshwa na hata watu pande moja au pande zingine kupoteza haki zao kwa kulumbana kwa jina lile lililoingia, kwa maana ya kuonekana John ni mtu mwingine na Amani ni mtu mwingine. Mimi nikuambie kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari, ukiona kitu kimetokea leo, kipo kilichotokea nyuma. Kwa kitendo kijana alichokifanya, aliyefanyiwa hafanani, kwa maana ya kwamba ni kichanga kimedhulumiwa nafsi. Hivyo basi mimi nikwambie ukweli, hii damu haitawacha salama.
Kuna utaratibu wa kimila kufanya kwa upande wenu?
Tunayo, kwa sababu hakuna mila, hakuna kabila isiyekuwa na mila na desturi yake.
Labda nikuambie kitu kimoja kwamba mtoto unapokuwa unamlea ni wa kwako, lakini anapokuwa kuna jambo ni wa wote. Sasa basi, familia kama familia inapoamua jambo, kulizuia mimi haiwezekani, hata kama ni mzazi, kwa maana ya mtoto kuwa ni wa wote. Hivyo basi familia yangu imekaa chini ikaridhia hayo waliokubaliana. Pamoja na kuwa moyo wangu bado ulikuwa uko sawa, niliridhika kwa sababu tayari ni watu walio juu yangu kifamilia.
Na ile faini ambayo mliwapa walilipa?
Ile faini hawajalipa, lakini waliahidi kwamba wataitoa baada ya nini kuja kuvunja matanga. Kwa taratibu za kwao mpaka sasa sijajua. Watakapotujuza ndio tutafanya hilo swala siku hii. Ni kweli na iko wazi. Hatutashiriki. Tumemaliza kuzika, sisi tutaondoka, tutakula kwetu. Kwa nini nakwambia hivyo? Hapa kilichonileta ni shida, sio raha. Na raha nyuma zingeweza kunifanya nifike hapa, lakini wamesubiri shida zikanifikisha hapa. Kwa hiyo kilichonileta ni msiba na sio vinginevyo. Na hajawahi kuniita kwake wala kunikaribisha kwake. Kwa leo hii kuingia mimi kwake na kufanya jambo haiwezekani kimila hata na kifamilia.
Kwa hiyo hamtakula kabisa.
Na hapa tukimaliza hapa kuhojiana sisi tutaondoka.
Kwa majina naitwa Zahara Bundara Mwesa. Hapa ni mjumbe wa balozi hapa eneo hili. Kwa kweli jambo hili tumelipokea kwa huzuni sana. Ila watoto wa kike tunawashauri waangalie na sehemu za kwenda. Kinginevyo wawe na uvumilivu. Kama ameshindwa kukaa na mwanaume wake, hakikisha anabeba mtoto wake, asiache mtoto. Wanawake nao waangalie mahali pa kupita, wasikutane na kila mtu wakaona hapa ni sawa. Ila tunatakiwa waangalie ni sehemu gani pa kwenda na wajue familia imekaaje.
Kumbuka ilikuwa tarehe 23 siku ya Jumanne, nilipigiwa simu nikiwa natokea kwenye mkutano wa Mheshimiwa Paul Makonda kwamba kuna tukio baya sana limetokea kwenye mtaa wangu, na nilijaribu kufika hapa nikakuta kweli mtoto amechinjwa na amewekwa kwenye ndoo.
Baada ya hapo
Baada ya hapo askari walikuwepo, walifanya taratibu zote na wakachukua mwili. Ndio.
na leo kijana amezikwa, labda kitu ambacho umekisisitiza zaidi katika msiba huu ni?
Kimsingi nimesisitiza wazazi wawaangalie zaidi watoto, maana unapokuwa karibu na watoto, hata kama mtoto ana changamoto yoyote ni rahisi kukuambia na ikamuondoka. Lakini kama we mzazi unakuwa adui wa mtoto, unaweza ukamsababisha pia akaingia kwenye makundi ambayo yasiyofaa na pia yakampelekea kufanya tukio ambalo hata yeye hakulitarajia. Lakini tunapokuwa marafiki wa watoto, pia Mungu anaweka upendo katikati yetu, na pia watoto hawawezi kuwa na makundi ambayo hayafai, na wataepuka pia makundi ya bangi. Maana hata mzazi, kuna mzazi ambaye akipata changamoto nyumbani anaona salama yake ni kunywa pombe. Kwa hiyo kadhalika na watoto hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawasisitiza sana wazazi wawe karibu na watoto wao na wasiwe maadui wa watoto.
Na leo ni kama kulikuwa na kama kamvutano ka swala la jina, iliishaje hiyo?
Of course ile imetokea, naona ni bahati mbaya kutokana na wazazi wa pande mbili kutokuwa na ukaribu. Kwa hiyo walipoenda kuandika, huenda labda ni makosa ya fundi, kwa kweli pale sikuelewa vizuri, lakini pia limerekebishwa na swala lile likakaa vizuri. Sisi kama wazazi, watumishi wa Mungu pia tuwaombee sana watoto. Kwa kweli tunasema dunia ni mbaya, lakini hakika dunia sio mbaya. Sisi wenyewe wanadamu ndo tumekuwa wabaya. Sasa hivi unaweza ukapishana na mnyama asikufanye chochote, lakini mwanadamu akakufanya kitendo ambacho hakifai mbele ya jamii. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa Mungu, pia sisi kama sisi, wanasema jiombee kabla hujaombewa. Tujiombee wenyewe, tuombee familia zetu, tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Hakika tutaishi maisha mazuri na yanayompendeza Mungu.
Naitwa Eliaichi Zakayo Tenga, balozi shina namba 4, mtaa wa Olkereani, mwenyekiti wa UWT mtaa wa Olkereani. Nimepata masikitiko makubwa sana kwa tukio hili lililotokea. Mimi kama mama au mwenyekiti wa wamama wa UWT, ninawaasa sana wamama tusiwaache watoto wetu, hata tunapokutana na changamoto kubwa ya kukosana na mwenzi wako, tubebane na watoto wetu jamani.
Kwa sababu hili tukio limeniumiza sana, hasa mimi kama mama nimepoteza nguvu kazi ambaye ni kijana wetu, baadaye angekuwa kwenye UVC, ambaye ni angekuwa vijana wetu angetusaidia leo na kesho kutwa, lakini limempata huyu mtoto, hakutegemea kwamba maisha yake angekatishiwa hapo, lakini limekuja kutokea na sasa limetuumiza sisi kama wamama wanawake. Tumeumia sana, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, lakini kikubwa ni kuasa hata wasichana wetu sasa ambao wanaelekea kwenda kwenye nyumba ya kwenda kuishi wao na waume wao, wajitahidi sana wanapokutana na changamoto kubwa kama hii, wajaribu kuondoka na familia yao, waondoke na watoto wao, maana ukimwachia mwanaume alei, jamani, uchungu, tunasema uchungu wa mwana ajuae mzazi, uchungu wa mwana ajuae mke. Jamani, we mwanamke, beba mtoto wako, nenda kazunguke naye, Mungu hawezi kukunyima riziki. Tunawaasa sana mabinti ambao wanaolewa sasa hivi wasisubutu kuacha watoto wao. Kama hili lililotokea ni kwa sababu mama yuko mbali na mtoto, bibi ndo analea. Wabibi sasa hivi jamani, na wenyewe wana majukumu, hawezi kulea watoto. Unaweza ukamlaumu bibi yule kwa nini ameondoka, mtoto akafanyiwa kile kitendo cha ukatili, lakini naye ni wakati mwingine anaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo jamani, tunawaasa sana wasichana wetu wanakofika kwenye ndoa wajaribu kutulia, na kama wanakutana na changamoto kama hii ya kufanyiwa mambo ya kikatili, anapotaka kuondoka aondoke na mtoto wake, kwa sababu mtoto ni mama, mlezi ni mama, mwanaume alei mtoto. Sisi wanawake ndo tunaelewa watoto, sisi ndo tunapambana. Hakuna mtu tembo ameshindwa na mkonge wake, atembee na mtoto wake mpaka hatua ya mwisho, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Kwa sababu kwa kitendo hichi kweli hakipendezi jamii inayotuzunguka, na sisi wamama tunapata aibu kwamba mtoto anaenda kufa katika mazingira magumu, anaishi maisha ambaye hayana upendo wa mzazi hata mmoja. Japo baba labda alikuwa anampenda, lakini mama ndio kila kitu. Na mama ndio kila kitu kwenye maisha ya sasa hivi hata na ya baadaye. Mama ni taa, mama anafundisha, baba baadaye anakazia.
Huyu amemchinja mtoto wake kutenganisha kichwa na kiwiliwili, na amefanya kila kitu, akawa amesafisha na hakuna chochote ambacho kimeonekana, na babu asingejua, maana yake mambo yangekaa kimya. Uliwe kukutana na tukio la namna hii, licha kwamba matukio mengine yapo,
Kwa kweli sijawahi kukutana kitendo hichi cha ukatili. Kwa upande mwingine naweza nikasema mtu amefanya akiwa na akili timamu, maana mpaka unasafisha damu ya mtoto pale ulipofanya tukio ni kwamba umefanya kwa kukusudia. Kwa sehemu nyingine tunaweza kusema yamkini alikuwa anataka kufanya mambo ya labda ya pesa, maana vijana wetu sasa hivi hawafanyi kazi, matokeo yake wanaweza kuchukua nguvu nyingine ya kupata pesa labda kwa namna nyingine. Sisemi, simaanishi kwamba alikuwa labda anaenda hivyo, lakini jambo hili linatupa utata na wala sijawahi kulisikia mtu anayechinja mtoto akamwacha, akafanya usafi, akamaliza, akahifadhi katika hali salama asionekane, akaweka kwenye ndoo. Matokeo yake kwa baadaye ilikuwa ni nini? Sielewi kwamba ni nini kingetokea kwa baadaye.
ushauri wako ni
Ushauri wangu mimi, ninacho ushauri, nashauri kwamba vijana wetu tufanye kazi, moja hilo. Lakini la pili, wasichana wetu wanaolewa wanapokutana na changamoto kubwa kama hii, waondoke na watoto wao, kwa sababu mama ndio mlezi, mwanaume alei mtoto.
Kwa majina naitwa Saumu Musa Omari. Kwa kweli jamani, hii kitu imeuma. Hii kitu inasikitisha sana jamani. Yaani kama mama mimi na mimi nimeingia leba. Jamani, imeniuma kiasi kwamba hata kuharisha nimeharisha. Jamani, wadada jamani, tunapitia misukosuko mingi katika ndoa zetu jamani. Tusiache watoto wetu kwa wanaume. Tubebe watoto wetu jamani. Jamani, kwa kweli imeuma jamani. Kwa kweli mimi kama mwanamke imeniuma sana. Yaani imeniuma Kiasi kwamba yani hata nikiangalia, maana huyo mtoto nilimuona hiyo hiyo siku. Hiyo hiyo siku nilivyomuona, baadaye saa 12 naambiwa eti Amani amekatwa shingo na baba yake mzazi. Jamani, inauma. Halafu eti ukiambiwa eti huyo huyo aliyefanya hilo tukio amesafisha, amemaliza, hata kile kisu ametupa sehemu ambayo yani hakijulikani kiko wapi. Jamani, inauma. Inauma jamani. Kwa kweli tumejifunza jambo. Yani tumejifunza jambo kwa kweli. Hata kama huwa ngapi, mimi kama mimi nitabeba watoto wangu. Nitabeba, nitaondoka nao. Sitasubutu kumwachia eti namsusia mwanaume. Hapana. Hapana.
Naitwa Glory William kutoka kwa Murombo.
Tukio hili umelipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko sana. Yaani limetuumiza kupita kiasi. Wababa mwe na utu. Mwanamke ukigombana na mwanamke sio kwamba mchinje mtoto ndo sababu. Haitasaidia. Tafuteni kupatana, sio kuchinja mtoto. Imetuuma sana. Tena mimi ningemwona huyo baba huyo, ningepewa hata nyundo ningempiga. Ehe.
Sasa hapa wakulaumiwa ni nani? Si baba aliyeua mtoto?
Lakini kweli ukiangalia pale, hata mimi mwanamke nina makosa, nitaondokaje nitamwacha mtoto wangu? Na mimi nikiangalia kwa upande mwingine ninakosa. Wewe utaondokaje utamwacha mtoto? Mimi hapa na utu uzima wangu, babangu aligombana na mamangu alikuwa anatuweka mifuko kwenye rambo, tunaenda nyumba, tunamfuata kwa babu yetu. Hajawahi kutuacha nyumbani. Japokuwa kweli wote wana makosa. Na kama hata kaka aliona kuwa kuna uchungu fulani wa huyu mwanamke kuondoka, labda yani kusikia labda anaolewa ndo amuue mtoto, na yeye pia anakosa.
Mtoto alimchinja vizuri, akamtenganisha, akamweka kwenye ndoo ya lita 20 20 kiwiliwili pamoja na kichwa, lakini mwisho wa siku akasafisha vizuri, damu haikuonekana. Unadhani nia yake ilikuwa ni nini? Hata kama kweli,
Hapo kutakuwa kuna nguvu za kishirikina. Kwa sababu yule mtu ana akili, utadekija amejuaje kuwa ni damu inatakiwa idekiwe ifutwe hapo? Alikuwa na akili timamu. Wewe unamchinja mtu kabisa hivi na unadeki, afu unakuja kusema alikuwa na akili tofauti. Hapana, haitakuja kaka hapo. Haiji kabisa. Ana akili zake timamu, hizo ni nguvu za kishirikina. Bananishwa sema alikuwa anapeleka kichwa cha mtoto.
lakini bibi aliondoka.
Bibi na hata bibi naye ana makosa, atendaje atamwachaje mtoto mdogo kama yule? Na ndo anaishi naye? Anakosa. Kwa nini asimwambie hata kwa jirani? Nimekukabidhi mtoto wangu, pindi ukiondoka, muombe kwa jirani au ondoka naye. Au niite njoo mchukue mtoto wako nasafiri. Basi na bibi atakuwa anajua sosi kubwa huko nyuma.
Kwa unataka kusema wanawake nao wachague wanaume wa kuzaa nao?
Unatakiwa uchague kabisa. Wewe unajua ni mvuta bangi unampeleka wapi? Ipo one day atakuchinja, afu unamwachia mtoto. Wamama wa Arusha jamani, ukiona mume huu hakufai, ngoa na watoto wako, usiache mzigo wako nyuma. Leba ulienda peke yako, ukwenda na mwanaume. Na unavozaa mtoto wako sio kwamba umezaa kwa sababu ya mwanaume. Umeamua kujizirisha kwa naona nataka kuue na mtoto uitwe mama, upate heshima. Tena ubebe mtoto wako ondoka naye. Mimi ni Mrombo tena nakaa karibu na Tesha.
Shida ni kwamba wakati mtoto huyu tulipoangalia kwenye cheti cha kuzaliwa, jina liliandikwa kwenye cheti Amani, lakini msalaba ulipoletwa jina likabadilishwa likaandikwa Juni. Tukashindwa kuelewa ni kwa nini jina likabadilishwa. Ndio maana tukasema hapana, kwa nini kwenye cheti cha kuzaliwa jina ni lingine, kwenye msalaba likaandikwa lingine, ni kwa nini? Kwa sasa tumeridhika. Kwa sasa tumeridhika kwa sababu tuliweka mgomo, kwa sababu hawa watu walipomchukua huyu mtoto hawakutafuta ndugu wa huyu mtoto, wala hawakuwahi kutoa taarifa kwamba huyu mtoto yupo kwetu. Kwao walikaa naye wakanyamaza, wakamfanyia unyama, wakamaliza. Hatima yake imefika hatua mpaka wakabadilisha na jina. Kwao ile imetuletea sisi utata sana. Jina lilibadilishwa kwa sababu kama alikuwa na majina mawili, basi wangefuata lile lililoandikwa kwenye kadi ya kuzaliwa. Hapakuwa na ugomvi kwa sababu ni lazima tungeridhiana yale makubaliano yetu ya awali. Yale makubaliano ya awali na majibu ya jana yakawa tofauti, tukashindwa. Ndio.